Hawa ni kuku 300. Kuku 300 ni mradi ambao tunategemea mwisho wa siku kuwa na mayai. Mwisho wa tukibaki na kuku 240. Kuku 240 tukiwa na matetea 210, majogoo 30. Ukipiga mahesabu 210 kwa siku tukapata tray tatu, tray sita, tray sita ni mayai 180. Ukichukua mahesabu 180, tray sita mara shilingi 15,000, kwa sababu Kuku Uchumi tuna falsafa na tuna lengo la uzalishaji wa mayai ya kuku ya kutotolesha au mayai ya uzalishaji. Sasa tunapozungumzia kuhusu tray sita tunazungumzia 90,000 kwa siku. 90,000 kwa siku. Hao kuku wakifika umri wa kutaga atakuwa anakula let's say kilo 30 kwa siku. Ukichukua kilo 30 kwa mfumo wetu wa mafunzo ya Kuku Uchumi, tunatengeneza kilo ya chakula kwa shilingi 300. 300 mara 30,000 shilingi 9,000. Kuku amekupatia shilingi 90,000. Kwa sababu tray sita mara 15,000 ni 90,000. Ukichukua 90,000 katoa 9,000, tuseme tukatoa shilingi 10,000, inabaki na 80,000. Tuashumu kuna changamoto zingine na zingine. Kwa siku kapata shilingi 60,000. 60,000 mara mwezi siku 30 ni milioni 3. Milioni 3 hiyo pesa. Ukipiga mahesabu milioni 3 kwa mtu ambaye anafuga kuku wachache tu, kuku 300. This is the business. Hii ni biashara. Ndio maana leo hii tunataka watu watafute elimu ili waingie kwa mtazamo wa kibiashara, waingie katika mtazamo wa kuingia hii kama kazi. Kwa hiyo ukienda kwa mahesabu utaona faida yake, ukienda kukisia utapata bonge la hasara. Kuna watu ukizungumzia kuhusu mradi wa kuku hawataki kusikia chochote. Kwa nini? Waliingia kichwa kichwa. Baada ya kuingia kichwa kichwa wakapata hasara. Walipopata hasara hawataki kusikia tena kuhusu wala mradi wa kuku. Kuku Uchumi imekuja kama mkombozi kutuhakikishia kwamba this is the business, this is the huge business.